Ninaitwa Swai Jafet. Mimi ni mwalimu wa karate, Jundokan Karate, tawi la Dodoma. Lakini kwa fani yangu mimi ni daktari wa mwanadamu. Ninafanya kazi katika hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe. Na tumekuja hapa kwa ajili ya semina yetu ya karate ambayo ni kawaida yetu tunafanya sisi watu wa Jundokan tunafanya semina mara kwa mara kwa ajili ya kuimarisha ubora wa karate, na kwa sababu tuko matawi tofauti katika mikoa tofauti, ili tuweze kuwa tunafanya kitu kinachofanana. Mimi karate hii ya Goju-Ryu ya Jundokan nimeanza mwaka 86 nikiwa form 3, nikiwa sekondari. Sasa hivi mimi ni mtu mzima, nina miaka nimebakiza miaka mitatu kufikisha miaka 60. Na nina watoto wangu, mtoto wangu wa kwanza yeye ana mkanda mweusi, lakini sasa hivi yuko chuoni, lakini mtoto wangu wa kike ambaye leo ametunukiwa mkanda wa brown, yeye amemaliza chuo kikuu pia ni daktari kama mimi. Kwa hiyo kwa kweli karate kwangu mimi nimeiona karate na faida sana, na watu ambao nimewafundisha kwa miaka mingi nimeona jinsi inavyowafaidisha. Na ili kuthibitisha kwamba mimi nimeithamini na ninaona faida ya karate, ndio maana utaona kwamba mimi ni mtu mzima, lakini nina watoto wangu ambao pia wote watatu wanafanya karate. Yule mkubwa ana mkanda mweusi, huyu anayefuatia saizi amepata wa brown, lakini yule mdogo ambaye pia hakuja hapa ana mkanda wa njano. Kwa hiyo hiyo ni kusema kwamba kwa vile ni kitu kizuri, ndio maana na mimi ninafanya na familia yangu wanafanya. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana watu wote, vijana wote. Karate inaweza kufanywa na mtu yoyote. Tunapatikana Dodoma, mimi napatikana Dodoma. Kwa hiyo karibuni sana, tuna dojo letu liko pale maeneo ya jirani na hospitali ya Mirembe. Karibuni sana.
Mi naitwa Jubilant Jafet Swai, ni mkanda wa Green branch ya Dodoma, ni psychologist natokea Mirembe Hospital.
Wewe ni daktari au ni kitu kama hicho?
Yeah, ila daktari wa akili.
Daktari wa akili. Je, hapa hatujaona kina mama wengi katika mchezo huu wa Jundokan. Unawaambiaje kina mama?
Nawaambia kama ambavyo wanaweza kula kila siku, basi na mwili wao kila siku unahitaji mazoezi. Ama ni muhimu, tunasema mtu kuwa active ni muhimu sana. Yeah.
Nini kilikushawishi wewe kufanya karate badala ya mchezo wote mwingine?
Mimi hapa nimebahatika kuwa na mzazi naye anatokea mambo, anapenda mambo haya. Kwa hiyo sisi tangia wadogo tunatrainiwa, kwa hiyo nimekuwa nayo hivyo.
Una maana Dr. Swai.
Yeah, Dr. Swai.
Je, Dodoma pale mtu akitaka kufanya mazoezi anaona wapi na anafanyaje?
Mtu akitaka kufanya mazoezi kwa pale Dodoma, tunapatikana Pax 2 Traders. Pale unaweza ukaja ukaomba direction, watakuelekeza nini cha kufanya au nini ada itahitaji kulipiwa na darasa litakuwepo eneo gani. Ndio.
Wito wote kwa kina mama.
Naambia tu karibuni, ni kitu kizuri. Mwanzo ndio utaona maumivu, ila ukipractice kila siku unazoea. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Sensei Bilali Juma Mlenga, mwanafunzi wa Jundokan tawi la Tanzania chini ya Shibcho Sensei Fundi Rumaza, na renki yangu ni dani ya 3. Pia mimi ni mwenyekiti mpya wa Tanzania Jundokan ambaye napokea kijiti hiki kutoka kwa mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake, Sensei Yusuf Kimvuli, dani ya 3. Leo tumekusanyika hapa tukiwa na lengo la kufanya semina kama mafunzo ama taratibu za Jundokan zinapotutaka tuwe tunafanya kila baada ya muda. Tunafanya semina pamoja na wanafunzi wetu katika madojo yote ya Tanzania kwa ajili ya kuwekana kuwa katika ukurasa mmoja na kusawazishana katika mbinu za kata na za karate juma kwa mtindo wa Jundokan kama unavyohitaji. Madojo yetu yako Dodoma, Mafinga, Moshi pamoja na hapa Dar es Salaam ambako ni makao makuu.
Hapa Zania ambapo anajulikana kama Kaizen Dojo. Hivyo leo tumefanya semina hapa ambazo tulifanya mwaka jana, mwaka huu tumeendelea nayo, na pia mwaka uliopita tulifanya moja Dodoma, na hii ni ya kwanza kwa mwaka huu. Tunategemea pengine mwezi wa 12 tutafanya mwingine sehemu nyingine katika mkoa ambao utakaotajwa. Lengo kubwa likiwa kama hilo ambalo nilisema awali, wanafunzi wote wawe katika ukurasa mmoja kama vile Sohom inavyotutaka makao makuu ya Jundokan duniani chini ya Kancho Miyazato.
Mimi naitwa Sensei Seif Sudi, niko Zanaki, na kwa kweli mafunzo yetu sisi haya kwanza ni adabu mbele. Watu wengi wanachukulia mafunzo yetu kama ugomvi, lakini hapana. Vile vile kwenye eji mafunzo yetu hayana eji. Hata ukiwa mtu mzima sana, watu wengi wanajua kwamba labda ukiwa umri fulani huwezi kufanya mazoezi. Hapana, unaweza kufanya umri wote. Tuna wanafunzi mpaka miaka 70. Kwa kweli sasa hivi vijana tunaona kwamba ni wavivu, lakini tunawasisitiza na tunaomba waache tabia hizo, waje kwenye mazoezi. Na mafunzo kwa kweli ya karate hayana mwisho. Hayana mwisho kabisa. Kwa hiyo kila siku sisi tunafanya mazoezi ili kujenga afya zetu, na si dhumuni kwamba ugomvi, hapana. Madhumuni yetu ni kuweka mwili kwenye hali nzuri ya kiafya, na vile vile ni arts ya upendo, kwamba tunajuana. Leo hapa tuko watu tofauti, wengine wametoka Iringa, wametoka Mbeya, wametoka wapi. Tumekuja hapa tumekuwa kitu kimoja, na ukiangalia tunakuwa na udugu fulani, yani kama imekuwa kama jengo moja, ikitetereka nguzo moja basi sote tunaumia. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, na tunawatakia kila la heri. Tunawaomba mkaribie kwetu tufanye mazoezi pamoja.
Niko na hawa huu mwaka wao ni wa pili sasa, na mpaka sasa kutoka white mpaka green belt wametumia miaka miwili hapa katikati wanaendana. Leo tunashukuru.
Hamna matatizo na wazazi?
Matatizo na wazazi walikuwa kiukweli walikuwa na wasiwasi mwanzoni kwa tunawapeleka dunia imebadilika na nini, lakini kadiri ambavyo tulianza na vile tunavyozidi kuendelea wazazi wamekuwa wakihamasika. Mfano tuna miezi mitatu tumempata kwa kupitia hawa tumepata watu wengine, mfano Panyika pale ambaye amefanya mtihani mwezi uliopita na wengine wengi.
Nashukuru. Neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Na neno langu la mwisho kwa Watanzania wazazi, tunaomba kwanza watuamini, sisi walimu tupo. Kwa upande wa Dar es Salaam ndio makao makuu, kwa upande wa mikoa mingine Dodoma waweze kupeleka watoto, Zanzibar waweze kupeleka watoto, Mafinga mje kwa wingi sana, sisi tupo tunawakaribisha sana.
Sehemu gani Mafinga?
Mafinga sisi tunafanyia karate Don Bosco. Don Bosco pale karibu sana.
Senpai Tobi, nashukuru sana.
Asante sana Senpai Michuzi. Sayonara.
Kwa majina naitwa Sultani Suleiman Abdullah, ni mwanamichezo wa karati staili ya Goju-Ryu karati kutoka Zanzibar, na nimekuja Dar es Salaam kwenye gashuku ya Goju-Ryu Jundokan. Yeah.
Je, pale mtu atashangaa hajawahi kusikia karate Zanzibar, dojo liko wapi?
Dojo lipo Amani kwa wazee.
Amani kwa wazee.
Amani.
Okay. Na pale naona kuna staili nyingi, wote mnafanya pamoja ama kila mtu anafanya kivyake?
Kila mmoja anafanya kivyake vyake. Yeah, kuna Goju-Ryu, Shoto-Ryu, Shotokan, Judo, Aikido. Yeah, Zanzibar na michezo mingi.
Hapo Amani kwa wazee.
Hapo hapo Amani kwa wazee.
Wewe una muda gani toka ucheze?
Nina muda mrefu kidogo nilianza mazoezi ya michezo ya ngumi kabla ya kuingia kwenye Goju-Ryu tangia mwaka 2006.
Kwa nini Goju-Ryu? Kwa nini usiende Shoto-Ryu? Kwa nini usiende Shotokan? Kwa nini Goju-Ryu?
Nimelelewa katika Goju-Ryu na baada ya kuicheza Goju-Ryu niliona hii ndiyo staili inayonifaa na ninayoipenda, Goju-Ryu ngumu na laini.